Ni mwanadamu kuitakidi chochote. Kwa mfano, baniani yako na imani ng'ombe ni Mungu. Wewe uko na imani Yesu mwana wa Mungu. Mimi imani yangu Yesu si mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hazai. Imani chochote mwanadamu anachokuamini, nikiamini hiki nitafaulu.
Hebu tusomee nini Waebrania 11 1.
Haya.
Sikia Kikristo hapo ndipo tofautiana na nyinyi.
Ah, twende.
Kuanzia tu hiyo verse 1 hapo.
Waibrania.
11.
Haya.
Waibrania 11, Waibrania
Alafu Bwana namtaka sana huyu, ameingia saa hiyo.
haya 11 hii hapa.
Nzuri sana huyu.
Haya inasema,
Juzi alitupa jiwe police station akakimbia. Twende.
basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Sasa patia maiki. Kwa sawa kabisa.
Si ndio?
Hey, hebu sikia Qur'an sura ya pili yake ni ya pili.
2:2 Qur'ani.
Yale yale tunao.
Swadakta kabisa. Hii hapa inasema bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu, ambao
Asante. Na ambao au wenye kuamini hii Qur'ani.
huyaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Kuamini kitu ambacho wakinaamini moto iko, wacheni mabaya msiingie motoni, tujeuona tunaamini. Tunaamini kuna paradise ambayo sehemu nzuri Mungu ameweka kwa watu wazuri. Tunaamini lakini hatutaona, lakini Mungu amesema na mtume wake. Tunaamini kitu ambacho kipo lakini hatujakiona.
Na tunaamini pia kuna Mungu.
Patia maiki.
Na kama mnaamini hata sisi tunaamini hivyo.
Kuna kitu tunakosea nyinyi.
Kwa nini?
Mpe huyo Waefeso 1:4
Kitabu ni cha Waefeso 4:4.
ama 4:4. Na
Haya, sadakta kabisa. Waefeso.
twende.
Haya, Waefeso, Wafilipi, Waefeso 4:4 inasema hivi, mwili mmoja
Inasemaje? Sikiza hapo wewe. Mwili mmoja na roho moja.
na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja.
Maliza. Bwana mmoja. Mpe. Tunaambiwa Bwana ngapi?
Moja.
Imani ngapi?
Moja.
Lakini hapa kuna Muislamu na nani?
Na uendelee hapo chini hujamalizia. Na ubatizo mmoja.
Maliza. Na ubatizo moja.
Simalizia hapo wewe.
Tushamaliza, mpe maiki.
Maliza hapo.
Maliza tena. Kuna kitu tumeacha. Baada ya ubatizo moja kuna nini nyingine?
Ubatizo mmoja, Mungu mmoja.
Na nini? Mpe maiki. Na Mungu ngapi?
Moja.
Kwa hivyo imani ni ngapi?
Mmoja.
Mungu ngapi?
Moja. Na ubatizo mmoja.
Ngapi?
Moja.
Swali linakuja hapa. Wewe unaamini Mungu mmoja?
Si ndio?
100 kwa 100.
Si ndio?
Mpe huyu 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Asante. Ndio. Aha. Mpe Mungu wa kweli na wa pekee. Katika lugha ya Kiswahili maana ya pekee.
Mmoja.
Hakuna mwingine. Na Yesu Kristo aliyetumwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe Yesu alikuwa ni mtume wa na Mungu ni ngapi?
Kwa Mungu. Mmoja.
Bible ikasema imani ngapi?
Moja.
Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Ni Mkristo.
Na mimi, hizi ni imani mbili ama ni moja?
Muislamu. Mbili.
Si ni mbili? Na Bible imesema ni imani ngapi?
Moja.
Yesu akiwa duniani alikuwa Muislamu ama alikuwa Mkristo? Ndio tutafute nani aliyepotea. Because Bible imesema imani ni moja. Wewe ndio umekuja na habari za amani, imani. Na mimi nimeingilia hapo hapo. Bible imesema imani ni ngapi?
Moja.
Yesu alikuwa Muislamu au ni Mkristo? Tuangalie kati ya Muislamu na Mkristo nani alipotea.
Hata usiangalie kama Biblia hii habari toka kwa Mungu. Kuna haja gani uangalie kama Mungu mwenyewe ndiye mwenye kuandika hii Biblia?
Nasema hivi, wewe si ni Mkristo?
Yeah. Yes.
Na mimi
Muislamu.
Yesu alikuwa dini gani? Yesu alikuwa Christ. Christ is not a religion. Christ maanake ni mpako wa mafuta. It's not a religion. Swali, Yesu alikuwa dini gani?
Jews.
Eh?
Myahudi.
Yesu alikuwa dini ya Kiyahudi. Na wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo. Ulitoa wapi Ukristo wakati kiongozi wako ni Myahudi?
Sasa nataka kusema Yesu ni Muislamu.
Mimi sisemi, nakuuliza wewe, tuambie Yesu alikuwa dini gani? Mimi sisemi.
Wewe ukifikiria mambo ya Mungu utakuwa toka na wazimu.
Si wazimu, hawezi kuwa wazimu, wewe sema kibiri. Nasema hivi.
Tuliambiwa pale mwanzo Mungu mwenyewe alikuwa alikuwa.
Sasa hilo swali ngumu na kurahisishia. Wewe unaabudu wapi?
Kanisani, msikitini,
Na mimi Yesu aliabudu wapi?
sinagogi,
Sinagogi ni nini?
hekalu, hekalu,
Eh? Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia.
Mpe asome nini maana sinagogi?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi maana yake mpe. Sinagogi ni nini?
Fuata Mungu, acha kufuata msikiti.
Sio mimi. Rudia andiko tena.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Mpe. Sinagogi ni nini? Sinagogi ni nini? Eh?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda wapi? Maiki imeharibika.
Maiki haijaharibika. Mimi
Yesu alikuwa anaenda wapi? Mpe nikuonyeshe, tusongee na mate. Luka 4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Yesu sawa, siku ya ibada kama mpe, kama ilivyokuwa kawaida ya Bwana Yesu kwa utoreko wa mitugo yake, alikuwa anaingia wapi? Ambaye ni nini? Ukimwona mtu leo akiingia msikitini wa dini gani? Kumbe Yesu alikuwa ni
Haijaandikwa. Ulisema usiongezee. Wapi?